Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na siku ya leo tuko Dandora. Tumekuja juu ya msanii anaitwa Mr Clean KE ambaye anapatikana pale kwa YouTube na ngoma zake ziko kwenye platform zote na ameweza kushika sana. Naitwa presenter Nilan, na siku ya leo kama vile mliagiza tuweze kumleta na tuweze kujua Mr Clean ako pande gani, tuko na yeye hapa live. Mr Clean, leo tumeamua tukupate Dandora na tumeweza kukuja safe, maana but watu walikuwa wanasema ukikuja Dandora utapata sijui nini, hakuko na safety, na tumepata watu wako vizuri, wametulia na hatujaweza kubishwa na mtu yoyote. Tumeweza kufika mpaka kwa Mr Clean KE na ameweza kutukaribisha sana. Hebu kwanza salimia mafans kwanza, mafans wako ambao wamesababisha tukuje kwenye site.
Ndio huyo Mr. Clean hapa. Mafans wote, kila mtu mnanitambua.
Unaweza kutupigia sauti sana, kwa sauti ndio tuweze kukusikia.
Yo, Mr. Clean hapa, mzee mmoja pakulutu, mzee wa rumba. Niko maeria zangu, huko area yangu hakunanga mambo ya insecurity. Insecurity iliisha, tunakaa na amani. Na unaona hata njia ziko sawa, unaona base iko sawa, ukienda pale kuna gate, chini kuna gate, watu wanakaa na amani kwa sababu mtaa yetu tulibadilisha kila kitu. Nakaa soft.
Okay. Kwa sasa hivi Mr Clean tumekuwa tukiona ngoma zako na unafanya vizuri sana, na hapa nchini Kenya kuna watu ambao wamekuwa wakisema Mr Clean anafanya vitu za ajabu na rumba yake inafanana na kina Ferre Gola, watu wengine wengi na kina wanaitwa Koffi Olomide. Ni kitu gani ilikuinspire mpaka kwa sasa hivi ukaamua unataka kuwa msanii wa rumba?
Muziki ya rumba ni muziki ya mafunzo. Lazima ufuate utaratibu, ujiheshimu, ufuate mwenendo ya hiyo rumba. Unajua muziki zingine pia kuna maneno yake, lakini ukifuatana na rumba unaona venye mpangilio yetu na utulivu yenye tuko nayo. Na kwa sababu napenda rumba. Alafu pia inaenda pia na utaratibu na age hivyo na flow hapo hapo sasa.
Na umekuwa ukituambia kuna shows zenye umekuwa ukifanya side ya Kisumu, Kitale pale, na shows zimekuwa zikirespond vipi?
Show ziko sawa, watu wana response, mafans ni wengi. Bado tunasukuma sukuma. Bado lazima tufikie ile kiwango tunafaa, inafaa.
Kiwango ambao unafaa. Kwa sasa hivi Mr Clean ako na nyimbo zake ngapi zenye ziko ameweza kuzirelease, ama ni nyimbo gani inafanya vizuri kwa sasa hivi yenye mafans wanaweza sema wanataka kuenda kusikiliza, ama ngoma zako zinapatikana wapi na wapi? Na tunataka utuambie Mr Clean amekuwa inspired na msanii mgani?
Niko na kina Maroon Commando, kina Robert Ukuru anaitwa Tuesday.
Songea hivi.
Nimeinspiriwa na Fally Ipupa, Koffi, Papa Wemba, ndio hiyo sasa.
Fally Ipupa. Kuna plan ilikuwa inasema umeweza kuongea na Koffi Olomide na mmeweza kusema mna set kufanya kazi na yeye, ni kweli ama ilikuwa ni mpangilio gani ilikuwa inaendelea pale?
Tuko na mpangilio na yeye, lakini kwa sisi kwa saizi nafikiria in 6 months tutakuwa tunafanya kazi moja na yeye, project moja tutafanya na yeye. Ndio hiyo sasa.
Mr Clean anatokea side gani ya nchi? Kama venye tunasema alilelewa side fulani na akaweza kukuja, maanake tunajua Dandora unaweza kuwa ulikuja ama historia, tuambie historia ya Mr Clean.
Dandora ni mahali tulikuja tu, si mtaa yetu, bali ni mtaa yetu tunakaa kwa saizi. Si mimi natokezea Western, mahali nilizaliwa
Western specific area gani?
Kitale.
Kitale.
Yeah.
Aha. Hapo sawa Mr Clean. Mafans wa Black Mind Production, Mr Clean ambayo mlisema mnamuhitaji ndio huyu ako hapa, ako kwenye site, tumempata na tumempata kama yuko ready na yes, sasa hivi hata kama tulisema leo tunamuambush, ako tayari kurudisha maswali zote zote zote. Mr Clean, ni kwa nini rumba specific tumekuwa tukijua rumba ni style ya Congo, but wewe umekuja pale, umekuja unakuja unajua mpaka maneno zingine za Kikongo, unajua kuongea Lingala, unajua kuongea French.
Yeah.
Ulijifunzia wapi?
Rumba kwanza ilianza Afrika, Afrika sana sana hapa Kenya.
Imetoka hapa ikienda
Ikaenda Kongo.
ikienda Kongo.
Aha.
Rumba si ya Kongo, rumba ilianza Kenya.
Ilianza Kenya. Ni msanii mgani alianzisha rumba hapa nchini Kenya?
Ndio hiyo sasa. Wakina Daudi Kabaka, John Mwale, wakina Mwinamo Junior, wakina John Nzenze, hao ndio watu walianzisha muziki hapa.
Ehe. Aha. Mhm. Mhm. Ehe.
Ndio hiyo.
Na sasa mtu akikuwa anakuhitaji, anataka uende ukaperform na live band yako, huwa mnafanyaje wakati ya live band, ama shilingi ngapi ama kiwango gani ya pesa huwa unafanya, ama mnafuatilia mpango gani kulingana na kampuni yenu?
Inalingana yani, kulingana na venye tuna perform. Na mahali una perform kulingana na kiwango yao, na kuna mahali una perform kulingana pia na ile kiwango yao. Lakini unajua muziki ya rumba ikikuwa ni live inaanzia 200K kwenda juu.
Kwenda juu. Hapo sawa. Mafans, tusongee hapa, director anasema tusongee hapa kidogo Mr Clean. So 200K kuanzia pale, huyo ni kwa wakati unakuja na timu mzima.
Timu nzima ya watu
Kuna time Koffi Olomide amekuja pale Kisumu na aliweza kufanya show ambaye haikufurahisha watu, manake alitokea kwenye stage na simu peke yake anajirecord pale, na watu walikuwa wamelipa pesa like 15,000 12,000 kwa VIP ndio waweze kupata performance ya Koffi Olomide, but Koffi aliweza kuperform bila live band. Wewe kama Mr Clean unachukulia ile tendo Koffi aliweza kufanyia mafans, unaichukulia vipi?
Iko tu sawa kwa sababu ni kazi ya mapromota. Si jukumu ya Koffi.
So unaweza kusema Koffi Olomide mafans walilipa promoter, but promoter hawakuweza kumlipa kiwango mzuri ya pesa Koffi Olomide.
Hawakumpangilia kwa system venye nafaa. Ndio hiyo sasa makosa.
Hiyo ndio makosa yenye ilikuwa ni kubwa sana.
Lakini angekuwa amepangiliwa kuja na bandi angekuja na zote. Lakini kwa sababu ya mpangilio wa promoter wanataka kukula, ikafika hapo.
Kwa wasanii hapa nchini Kenya wamekuwa hawafanyi distribution ya nyimbo zao, na wewe tumeona nyimbo zako ziko kwa platform zote duniani. Kwa nini Mr Clean uliweza kujitenga? Tumeona wasanii wengi wa rumba, wasanii ambao wamekuwa ndio wanafanya vizuri but hawawezi ku distribute nyimbo zao kwenye platforms, but wewe umeweza kudistribute ngoma zako. Management yako ama nani amekuadvise to that level ya kusema ngoma zangu mimi nikifanya na distribute?
Mimi nilipatana na producer mwenye anajielewa, kanipangilia kwa mpangilio liko na system iko poa, unaona? So ikabidi niweke kila kitu kwa platform ya ina market music. Ndio kwa sababu niliweka kwa DistroKid, nikaweka kwa YouTube, everywhere kwa platform zozote.
Ukaamua lazima ngoma zako zikuwe kwenye platform zote. Mafans wa Black Mind Production, Mr Clean anafanya rumba tight sana, rumba ambayo ni kali sana, na mafans wengi tumeweza kupokea messages kutoka Congo, kuna French wameweza kusema tuweze kuwaletea Mr Clean KE na tuweze kumuuliza maswali na tuweze kujua anatokea mtaa gani. Kwa nini Mr Clean umeweza kuchagua ukasema Dandora, Dandora, ukasema mimi nataka nikuwe Dandora na still unafanya shows za Kilimani?
Dandora ni nyumbani. Ni watu wanakaa huku pia, mimi lazima nikae mahali watu wanakaa. Huko kwingine pia watu wanakaa. Kwa hiyo mimi mahali nakaa pia watu wanakaa. Kwa hiyo niko tu sawa. Ndio kwa sababu nimechagua Dandora.
Kabisa sana. Karibu sana Mr Clean. Tumefurahia sana kama Black Mind Production Media kukuwa na wewe na kuturuhusu pia tuweze kufika huku, manake sio kila mtu anakubali sana kuruhusu watu wakuje kwenye privacy yake na waweze kumfanyia interview, but wewe umeweza kuturuhusu sana na tukaweza after tuliongea na wewe tukaweza kufika kwenye mtaa yako.
Hapo kabisa.
Aha.
Karibu tena. Usijali.
Karibu sana.
Na muziki lazima tufanye.
So ngoma zako kwenye platform za zote zinapatikana.
Kila kitu iko hapo kwa kila platform zimepangiliwa.
Kwa mafans ambao wametuambia tukutafute, unaweza kuwaambia neno gani?
Kila mtu mwenye ako kwa system ya muziki afanye bidii. Muziki si bure.
Afanye bidii.
Muziki inalipa. Na muziki ni expensive.
Muziki inalipa.
Lazima ujitolee pia.
Kwa nini watu wanakuconsider pia kama king wa rumba?
Ni venye tu material nawapatia.
Material unawapatia kazi kubwa.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Hamna wasiwasi.
Asante sana, lakini mafans pia waambie kitu, wachangamshe, waambie kitu, pengine ukatupigia ukatuambia nyimbo zako kadhaa za rumba zenye wanaweza kuenda kusikiliza, watakusearch vipi kwenye platforms?
Wanipate town on Sunday, ndakuwa na shoot huko, nakuwa na watu kadhaa kadhaa huko, wafike hapo.
Una shoot nyimbo gani?
Ukabila mbaya, watu wakuja pamoja, tukuwe na amani.
Ukabila Mbaya.
Yeah. Watu wakae pamoja,
Oh, ni kitu gani imekuinspire kwa Ukabila Mbaya ukaamua lazima uende kwenye studio na ukaweza kurekod wimbo ya Ukabila Mbaya?
kila mtu anatambua mtu wa kwao. Yeah. Hiyo ndio shida.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeshukuru sana Mr. Clean KE kwa kutukaribisha na tumefurahia sana kwa kufanyia interview na tunashukuru sana mzee baba na mafans muweze kufollow Mr. Clean KE pale kwenye YouTube channel yake ya music, na kama venye amesema kwenye TikTok, Facebook, DistroKid, Spotify, Deezer, Boomplay na Pandora, ngoma zake ziko kila mahali. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny nikiwa ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.